Great than all the names of the angels.
Na mimi mchana wa leo nataka nikwambie mwanangu kwamba jina ambalo lilikuwa baya, kuna jina Yesu ambalo wewe umelipokea na linakaa ndani yako, litafanyika bora jina lako kuliko majina yote ya watu wa ufalme wa giza.
And I, today afternoon, I want to tell you the name that was bad and the name of Jesus Christ that you have received and stays inside you, it will be made good and great than the names of all those who are in the dark side.
Don't worry. Just be patient.
Usijali.
Hallelujah. Najua hapo ulipo kuna vitu nikianza kuongea, kuna wengine watajisikia kupiga kelele, wengine watajisikia kutoa machozi.
Hallelujah. I know where you are when I start speaking something. Some of you feel like shouting. You feel like weeping.
Na wewe unanitazama kwa njia ya online utajisikia machozi mengi.
And you who are watching me through online, you can feel like you want to cry.
Nataka tu nikuruhusu kwenye ibada ya leo, ukijisikia kulia, hebu lia tu kabisa.
I just want to allow you. If you feel like crying, just cry.
Ukijisikia machozi kutoka, hebu yatoke tu.
Just wait.
Baada ya hapo nitakufuta machozi yako.
After then, I will wipe away all your tears.
Bwana atayafuta machozi yako na atakupa machozi ya shangwe.
The Lord shall wipe you away all your tears of sadness and give you the tears of joy.
Usikubali kujikaza na machozi ya uchungu ndani yako.
Do not hold on yourself the tears of pain.
Yatakutengenezea sumu na kukuletea magonjwa ya moyo.
They will create poison to you and bring to you heart attacks.
Toa bila kuangalia umekaa na nani, toa.
Take them out.
Alafu leo utapata jina lililo bora kuliko majina ya wengine.
Then today you get a great name and good name than all other names.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa jina ni ukili. Jina ni tamko maalum, lakini jina ni neno.
Therefore, a name is a special pronoun, but a word name is a word.
Hallelujah. Ni utambulisho wa mtu au kitu. Katika siku za nyuma
In the past days,
jina lilitumika kuelezea maisha ya watu.
the name was used
Jina katika siku za nyuma, majina yalitamka kuelezea maisha ya familia fulani au maisha ya watu fulani au maisha ya mahala fulani au maisha ya jamii fulani.
to speak of the lives of people. In the past, names gave a description of a certain life, of a certain place, or a certain congregation of people living in a certain place.
Wazazi walitoa majina kuzingatia jinsi ambavyo walitaka mtoto wao aweze kuwa au yale walioyapitia.
The parents gave the names according to how their children to be, or through what they went through.
Kwa mfano, wazazi wa zamani, kama mtoto amehangaika kutafuta mtoto hajapata, walikuwa wanawaita wengine matatizo, masumbuko,
Example, in the past, if they really, really suffered to get a child, they used to call them different names like problems, tears, moon, luck.
mateso, machozi, bahati. Yaani anasema huyu mtoto ni bahati.
They just say that it's just a luck to get this baby.
Kwa huyo mtu hata akikua, yeye anakuwa ni mtu wa kubahatisha, hana uhakika.
Therefore, when the baby grows up, they just be the person.
Sawa, bahati ni nzuri, lakini kwa nini uishi kwa bahati?
They are just lucky. Okay, it's good to be lucky, but why should you live in luck?
Kwa nini? Kwa sababu baba na mama walishakata tamaa wapati mtoto, ghafla katoto kameingia ta bahati,
Why? Because the father and the mother, they already gave up to get a child, but then suddenly the mother conceived, then they call them lucky.
masumbuko, machozi, kisa alilia sana. Usimuite mtoto wako majina yanayoendana na matukio ya maisha yako uliyopitia.
Do not call your child according to the situations you went through into your life.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Katika Biblia kuna matukio yanayoonyesha kuwa wakati Mungu alipokuwa anataka kufanya jambo fulani maalum kwa mtu,
In the Bible, there are acts that shows that God wanted to do certain things special for the person.
alianza kwa kuwabadilisha watu majina.
They started to change the names of the people.
Mungu alipokuwa anakuwa na mpango na familia fulani, alikuwa anaanza kwa kubadilisha majina.
When God has a certain thing to do into certain life, family, they start by changing that family's names.
Cha kwanza anaanza kubadilisha majina ya ile jamii.
They start to change the names of those people.
Anabadilishia watu majina, anabadilishia jamii majina. Kwa nini Mungu alifanya hivyo?
Why did God do that?
Kwa nini Mungu alifanya hivyo?
Why did God do that?
Kuna mazingira ya jina lako yanaweza yasikufanye kwenda kiwango fulani cha maisha.
Their environments where your name cannot make you to go into a certain level of your life.
Kumbe nyuma ya lile jina kuna nguvu ambayo inakushikilia kwamba huwezi kupiga nini hatua.
Why? Because behind that name, there's a certain power that holds you back that you should not take a step forward.
Huwezi kuvuka kiwango fulani.
You cannot go into another level.
Sasa ili uvuke kiwango fulani, unahitaji cha kwanza ubadilishe mtazamo na ubadilishe jina.
That for you to move to another level, first you have to change the view and the name.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hata Yesu alipoenda kuomba, ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 3
That is why even Jesus Christ, when he went to pray, if you read in the book of Mark chapter 3,
kuanzia ule mstari wa 13
from verse 13, and below it you can see Jesus mentioned those disciples by name.
na pale chini utasoma, utaona Yesu anawataja wale wanafunzi kwa majina. Sio bahati mbaya.
It is not by bad luck.
Yesu angeweza kuishia tu kwamba nilikuwa na wanafunzi 12 akaishia hapo.
Jesus could have ended saying that I had only 12 apostles, but why did he mention them name by name?
Lakini kwa nini alikuwa anawataja kwa majina na wengine alikuwa akiwabadilisha majina katika ile kundi la wanafunzi wake?
And some of them he gave them different names, other names.
Maana yake alikuwa akimwangalia huyu hawezi kunifaa kwenye kazi fulani mpaka aitwe jina hili.
Why? Because when he saw him, he saw that they were not worthy to be or one of mine.
Huyu hawezi kunifaa hapa, akiitwa hivi ndo atafaa. Kwa kuna watu humu ndani, utaomba utafunga, shida ni jina ulilotamkiwa au uliloitwa au ulilonalo.
Therefore, there are people inside this place. You can pray and fast, but the only problem, it is the name that you are given or the name that you have.
Unaweza ukabaki na jina lako hilo, lakini ukaiharibu nguvu iliyoko nyuma ya hilo jina na likabaki jina tu.
You can remain with your name, but you can destroy the power that is behind that name and remain only with the name.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma. Mwambie jirani yako leo utaelewa vizuri. Ndio?
Marko sura ya 3
Ndio?
Mark chapter 3, verse 13, the Bible states.
mstari wa 13, Biblia inasema, akapanda mlimani,
Akapanda mlimani,
akawaita aliowataka mwenyewe.
akawaita aliyowataka mwenyewe. Akawaita maana yake aliwaita kwa majina. Ndio maana ukienda sehemu yoyote kufanya kazi, cha kwanza wanakuuliza wewe ni nani?
That means he called them by their names. That's why when you go to any place to work, the first thing they ask you, who are you?
Unaitwa nani?
What is your name?
Ndio maana kwenye shortlist kuna watu wao wanazimia.
That's why even in the list, there are people who faint.
Anashangaa wame shortlist list, majina ni fulani.
They just say, these are the names that have come out.
Kati ya majina matatu yaliyoomba kazi kwenye hii ofisi tumetoa majina 19.
Out of the 3 people who asked for the 30 people who have asked for this job, we have gave only 19 names.
Na wengine waliotolewa unakuta wana majina mazuri, wasomi wazuri. Lakini unashangaa wamechukua vigezo gani?
But surprisingly, what did they consider?
Muda mwingine ukimuuliza yule anaye shortlist ukamwambia, hivi kwa nini umelichagua hili jina?
Sometimes if you ask those who are choosing those people,
Sasa hili jina tu nimelipenda tu. Yaani hata sielewi ila nimelipenda tu.
they say that we've just liked these names.
Kuna nguvu nyuma ya, na jina lake maarufu lilikuwa shuleni ni Shetani.
There's a power. And the greatest name that most of them people knew in school was Satan.
Akiingia darasani, watoto wote wa kike, yani wasichana walio darasa,
When he comes in the class, all
unaona wananong'ona, kaingia, kaingia.
the girls will speak, he has come.
Akikaa tu anasema nione sketi inaongea hapo. Na unashangaa kama watu walikuwa wanapiga kelele darasani na sio monitor, sio kiranja, ila alikuwa na utisho fulani.
And he gets in beside the class. He said, let me just see one of the girls speaking. You can see how surprising it is. He was not even a monitor.
Akikaa tu na alikuwa anakaa nyuma kule bakabencha na ana daftari, anachomeka tu hapa, anakuja suruali imeshuka hapa, anapita na mwalimu hata kama anafundisha anafika mlangoni, sir, can come here?
He was a backbencher. He had no many books. He had only one book where he kept in his back of his pocket.
Ah, shetani ingia. Alafu anakaa kule nyuma, mwalimu anafundisha, anashangaa
He sits at the back and the teacher teaches. He coughs.
sketi yoyote iongee. Mwalimu anasema nani huyo?
But when just one girl speaks,
Anasema mimi sawa. Na ikawa anashangaa, wewe jaribu kufanya kama yeye, utachapwa.
you just get to be surprised. If you try to do what he's doing, you'll be canned.
Sema nguvu ya jina.
Say the power of the name.
Sema nguvu ya jina.
Say the power of the name.
Ndio maana Mungu wakati anamtuma Musa, Musa alimuuliza Mungu,
That is why when God sent Moses, he asked God, when they asked me, what is your name?
jina lako akiniuliza wewe unaitwa nani?
What should I tell them?
Na Yesu akatumia formula hii alipoanza kutengeneza familia, akaenda kufunga na kuomba.
And Jesus used the same formula. When he started building a family, he went and fasted and prayed.
Mungu akampa wanafunzi 12 na majina.
God gave him 12 apostles with names.
Hebu malizia.
Tarudia.
Ndio.
Akapanda mlimani,
Akapanda mlimani,
Verse 13.
akawaita aliowataka mwenyewe,
akawaita aliyowataka wenyewe, wakamwendea.
wakamwendea. Akaweka watu 12
Akaweka watu 12
wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri,
wapate kuwa pamoja naye na watume kuhubiri, tena wawe na amri juu ya kutoa pepo.
tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale tenashara,
Akawaweka wale tenashara.
na Simoni akampa jina la Petro,
Umeona, Simoni aliyekuwa anaitwa Simoni akampa jina la Petro.
You see, Simon was given a name, Peter.
na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohana nduguye Yakobo
Na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye Yakobo.
akawapa jina la Boanerge,
Umeona, akawabadilisha.
Therefore, you can see he changed them.
Petro huyu maana yake Kefa, maana yake mwamba.
Peter means Cephas, meaning a rock.
Kefa, mwamba.
Cephas, meaning a rock.
Simoni akampa jina la Petro, Petro Peter, kwa maana ya Kefa au mwamba.
Simon was given a name Peter, meaning Cephas or rock.
Sasa kwa nini Yesu hakuchagua tu watu wale akawaacha akatumika nao?
Therefore, why Jesus did not choose those people and just leave them, he did not deal with them.
Biblia inasema akawapa kazi aliyotakiwa kuifanya yeye ya kuhubiri Injili na wawe na mamlaka juu ya nini?
But the Bible states that he gave them the work that he did, that they should preach the gospel and have authorities over the demons.
Juu ya pepo. Kuna watu leo hamwezi kuwa na mamlaka kwa sababu kuna majina yamewazuia.
The people today, you cannot have authority because the names that have limited you and obstructed you.
Kuna mahali umewekewa mpaka.
There are places where you have been kept a limit.
Kuna mahali unashindwa kufika.
There's a place you cannot reach.
Kuna mahali huwezi kwenda.
There's a place you cannot go.
Kuna mahali huwezi kufika.
There's a place you cannot reach.
Wengine wako busy wanakutamkia majina mabaya.
Some of you are busy speaking to you bad words.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina nimekwambia ni neno.
A name. I told you it's a word.
Wakati wa Yesu jina lingine analoitwa Yesu anaitwa neno.
In the times of Jesus, the other name, he was called a word.
Soma kile kitabu cha Yohana 1:11 na 14 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8.
If you read in the book of John, chapter 1,
Yohana 1:1.
John chapter 1 verse 1.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
John chapter 1 verse 1.
Ndiyo.
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
In the beginning there's a word,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
and the Word was with God,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was God.
Umeona?
You can see, in the beginning there was a Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni nani?
Who is the Word?
Neno ndo jina anaitwa Yesu, jina lingine anaitwa Neno.
The Word is the one who is called Jesus. In other means is called Word.
Unasema anaitwaje neno sasa? Nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza, ile ilikuwa Yohana Mtakatifu, hii ni waraka wa kwanza wa Yohana.
The book of 1 John,
Waraka wa kwanza wa Yohana
Ndiyo.
1 John chapter
sura ya 5 mstari wa 18
Mstari wa 8.
5, verse 8.
mstari wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema, kwa maana wako watatu
The Bible states,
Wapo watatu
washuhudiao mbinguni,
washuhudiao mbinguni. Wapo watatu washuhudiao mbinguni.
Baba
Baba ambaye ni Mungu Baba mwenye enzi yote.
na Neno
Wa pili na neno ndo Yesu Kristo.
na Roho Mtakatifu,
Na Roho Mtakatifu.
na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hawa ni nini?
Umoja.
Ni umoja. Kwa jina lingine analoitwa Yesu anaitwa Neno.
therefore the other name that Jesus is called, he's called a Word.
Na wewe kama Yesu anaitwa Neno, na wewe jina lingine ulilonalo kutokana na jina unaloitwa unaitwa Neno.
And you, if Jesus is called a Word, and you, the other name that you have, according to the name that you have, you're called a Word.
Ndio maana watu wakitamka maneno mabaya, wakakuita maneno mabaya, ndio yanakuwa majina yako na inakuwa ndio maisha yako.
That is why when people speak bad words, they call you bad words, names. They become your life and your name.
Kuna watu wanabatizwa,
There are people who are baptized.
una jina lako zuri, lakini unashangaa ukipita sehemu wanakuita
You have a very good name, but you can pass through somewhere and they call you a person who fills the toilet.
kaja mjaza choo. Mjaza choo kaja.
The toilet filler has come.
Au unashangaa
You just be surprised.
tembo limeingia.
They call you the elephant has come.
Tembo limeingia. Jamani, tembo hilo.
The elephant has come.
Kisa labda wewe ni kazini kwako
Why? Because it might be that in your workplace, you have certain authorities and you're fat.
una misimamo fulani na ni mnene. Sisi shuleni wakati nasoma sekondari tulikuwa watundu kweli. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anachapa kweli, alafu mweusi sana kuliko mimi.
In our secondary school, there was a teacher who used to canvas.
Kwa hiyo wanafunzi wakamtungia jina, wanasema Coca-Cola.
Therefore, the students, they called that teacher Coca.
Coca huyo, Coca anaingia. Na yule baba alikuwa anachapa.
And that man, he used to flog students.
Na mimi nikaona wanavyozidi kumuita Coca, nikawa naona kama anazidi kuongezeka uweusi.
And as they called him Coke, his darkness increased.
Jina ni neno.
A name is a word.
Na jina unaloitwa kama ni wachawi, waganga, washirikina, wakaenda kwenye vilinge vyao, wakakaa na kwenye viti vyao vya enzi, wakakuita jina fulani, wakatoa na sadaka, lile jina linakuwa ndo maisha yako.
And the name that you're called, if there are witches and witch doctors, when they go to their seat of thorns and sit, they call you a certain name, they give out offering. That name become your part of your life.
Si unaelewa?
I don't think if you're getting this.
Ndio maana kuna watu walikuwa na majina hapa nchini, watu maarufu, lakini unashangaa majina yamefifia
That is why there are people who have names in this country. Great people, famous people.
You will just be surprised the names have vanished.
hawasikiki. Unajiuliza ni nini? Kuna wataalamu wanaitwa, walienda wakavaa mavazi yao, wakakaa kwenye viti vyao, wakasema huyu nyota yake ishuke, na ikashuka.
You ask yourself why, but the specialists, they went and wore their robes and sat on their thrones. They said that his star should go down and drop, and it dropped.
Na maneno wanayoyatamka kwenye ulimwengu wa roho yanawekewa miguu, yanawekewa macho, yanawekewa mavazi, inakuwa kitu cha halisi.
And the words that they speak in the spiritual realm, they have legs, they're kept eyes, they're given robes, and they become things in flesh.
Utasema Rolinga mno. Na inakuwa kwako.
Then it becomes and happens to you.
Soma mstari wa 14, sura ya mstari wa 14 Yohana 1. Mstari wa 14. Anasema neno huyu akafanyika mwili, alafu akakaa kwetu.
It said, this word was made flesh and dwelt in us.
Kile unachotamkiwa huwa kinabadilika, kinafanyika mwili na inakuwa ndo sehemu ya maisha yako.
What is spoken to you changes its whole form. It is made flesh and it becomes a part of your life.
Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana unatamkia nini watoto wako.
That is why you must be very careful when you speak and utter words to your children.
Kuwa makini sana unajitamkia nini kwenye maisha yako.
As you speak and utter for your life, that how you're speaking, how you're calling yourself, you say, I'm this kind of person.
Vile unavyotamka, vile unavyojiita, yani mimi wa hivi hivi, unakuwa wa hivyo hivyo kwa sababu neno linafanyika mwili na linakaa kwako.
Why? Because the word is made flesh and it dwells in you.
Soma.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 14,
John chapter 4 verse 14
Ndio.
Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen.
Amejaa neema na kweli.
is filled with grace and truth.
Kuna watu ambao wao, mwambie jirani yako, chochote ulichotamkiwa kifutike kwa jina la Yesu.
The people that tell your neighbor, anything that was pronounced to you should be vanished in the name of Jesus.
Mwambie jirani yako, chochote ulichotamkiwa
Tell your neighbor, anything that was spoken to you,
ninakifuta kwa jina la Yesu.
I vanish it in the name of Jesus.
Unapotamkiwa kile kitu, ufalme wa giza unalichukua lile neno
As something is pronounced to you, the kingdom of darkness takes that word
kwamba huyu atakuwa mtu wa hasara, atakuwa mtu wa kuharibu mimba, atakuwa mtu wa kukataliwa, kila atakakoenda atakuwa wa kukataliwa.
that he'll be a person of loss, a person who will get miscarriages, a person who is disappointed and denied, a person who is being denied every place.
Lile neno Biblia inasema lina transform, linabadilishwa, linawekewa vitu, linafanyika mwili.
The Bible says that that name transforms, it is changed. It is receiving things and it is made flesh.
Linapofanyika mwili manake limevishwa cover, na cover linaloivaa linavaa cover ya maisha yako na mwili wako, alafu linakaa kwako.
When it's made flesh, that means it's covered up. And the covers that is covers it, it is your life and your body. Then it still is in you.
Ndio maana kuna watu wametamkiwa wewe hutokaa uolewe.
That is why the people who are mentioned that they will never get married, that name and word is changed and it's made body.
Lile neno linageuka la kutokaa kuolewa, linafanyika mwili, alafu linakaa kwa binti fulani, linakaa kwa mama fulani, linakuwa ni sehemu ya maisha yake na linakuwa ndo jina lake.
Then it stays in a certain lady. It stays in a certain woman. It becomes a part of their life and it becomes their name.
Hebu soma tena. Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Leo tuko kwenye nyakati za watu wengi hawapendi kusoma Biblia.
Today we are in the times where a lot of people don't like reading their Bibles.
Anasema neno akafanyika mwili
It says that the Word was made flesh and he dwelt in us.
akakaa kwetu. Hii ina maana unayotamkiwa yanageuka, yanakuwa ndo maisha yako.
This means that when words are spoken to you, they change and they become part of your life.
Utaanza kulaumu watu hawakupendi, utalaumu watu hawakukumbuki, utalaumu watu wanakuchukia.
You start blaming people that they don't love you. You blame that people do not remember you. People hate you.
Lakini kuna neno lililotamkwa alafu likafanyika mwili likawa ndio sehemu ya maisha yako.
But there's a word that was spoken, then it was made flesh, then it became part of your life.
Sasa leo nina neno anaitwa Yesu Kristo.
Now today, I have a word called Jesus Christ.
Namgeuza afanyike mwili, namwekea mikono, miguu, macho, masikio, alafu akageuke akakae kwako kwa jina la Yesu.
I transform him to be flesh. I put legs and eyes, and then I bring him that he should stay to you in the name of Jesus.
Hujaelewa vizuri wewe, hujaelewa vizuri.
You haven't understood very well.
Nasema hivi, uliitwa laana.
I say it again. You were called a curse.
Hiyo laana ni neno lilifanyika mwili na likakaa kwako, ukawa mtu wa laana laana.
That curse was made flesh and it stayed in you. And you become a person of curse.
Leo mimi nachukua laana naiondoa kwa damu ya mwana kondoo, alafu ninakuita wewe nakuita baraka, alafu baraka namwekea miguu na mikono, namwekea macho na masikio, Na transform neno baraka lifanyike mwili na likae kwako.
Today, I remove that curse by the blood of Jesus. Then I call you a blessing. Then blessing, I put feet and hands on them, Ears and eyes. I transform the word blessing to be made flesh and to stay inside you.
Uliitwa aliyeachwa, uliitwa aliyekataliwa.
You are called a person who was left out, a person who was denied.
Nataka nikwambie, kama uliitwa aliyekataliwa na aliyeachwa, naondoa neno lililofanyika mwili la kukataliwa, na maisha yako yamekuwa ya kukataliwa, yamekuwa ya kuachwa, yamekuwa ya kuumizwa na kulia machozi.
I want to tell you, if you are called a person who has been denied and left out, you should be made flesh and it dwells in you. Your life has been a life of disappointment and mourning.
Ninaondoa hilo neno lililofanyika mwili, ninalitupa nje kwa damu ya mwana kondoo.
I remove that word that was made flesh. I throw it away by the blood of Jesus.
Alafu ninachukua neno linaitwa kibali, kwa Kiingereza wanasema favor, ninaliwekea mikono, naliwekea masikio, alafu lifanyike mwili na likae kwako kwa jina la Yesu.
Then I take that word that is called treasure. I put feet on it and ears and arms. It should be made flesh and dwells in you in the name of Jesus.
Nasema lifanyike mwili na likae kwako kwa jina la Yesu.
It should be made flesh and dwell in you in the name of Jesus.
Watakuita kibali kwa jina la Yesu.
They will call you treasure in the name of Jesus.
Nasema we call you favor in the name of Jesus.
We call you treasure in the name of Jesus.
Favor in the name of Jesus.
Treasure in the name of Jesus.
Favor in the name of Jesus Christ.
Treasure kwa jina la Yesu.
Favor in the name of Jesus Christ.
Treasure in the name of Jesus.
Kumbe hii teknolojia wachawi ndo waliichukua.
Therefore, this technology of the witches, this is what they do.
Wanachukua maneno mabaya mabaya wanayageuza yanafanyika mwili alafu yanakaa kwetu.
They change these bad words and they change them to flesh and dwell in you.
Maana yake ikikaa kwako ndo inakuwa maisha yako.
When they dwell in you, they become part of your life.
Ni sawa na huyu baba nikisema hivi, baba, nikisema baba,
It is the same as when I say that this man, when I say, Father,
wiki ijayo pokea gari.
next week just receive a car.
Hiyo gari ni neno.
That car is a word.
Amina.
Amen.
Sasa ile gari ni neno.
Now that car is a word.
Ukirudi kwenye Yohana 1:14, anasema lile neno ili liwe gari inabidi kuna process hapo ifanyike.
When you go back to John chapter 1 verse 14, it says that that word, so that it can be a car, there must be process that should be made.
Li transform kutoka kwenye neno gari, alafu gari neno lifanyike kuwa gari mwili.
It should be transformed from being called car. Then the word car should be made flesh, that you should drive it in flesh.
Na ndo unaendesha sasa ni mwili. Huwezi endesha neno gari, unaendesha neno mwili gari, na ndivyo itakavyokuwa.
You cannot drive the word car. Call the word car, the flesh and car.
Haleluya.
Hallelujah.
Ifanyike nini?
It should make body.
Mwili. Nataka mtu mmoja hapa nitamke baraka kwake, na baraka zifanyike mwili ziwe kwako.
I want to pronounce blessing to a certain person. The blessing should be made flesh and dwell in you.
Nasema Mungu akupe jina, na hilo jina lifanyike mwili liwe sehemu ya maisha yako.
May the Lord give you a name, and it should be part of your life.
Hilo jina lifanyike mwili liwe sehemu ya maisha yako.
That name should be made part flesh and be part of your life.
Hilo jina lifanyike mwili liwe sehemu ya maisha yako.
That flesh should be made flesh and be part of your life.
Hilo jina lifanyike mwili liwe sehemu ya maisha yako.
That word should be made flesh and be part of your life.
Sema neno likafanyika mwili likakaa kwangu.
Say the word was made flesh and dwelt in me.
Sema neno likafanyika mwili likakaa kwangu.
Say the word was made flesh and dwelt in me.
Kuna watu wiki hii ambayo ni wiki ya mwisho wa mwezi wa 5, kuna vitu vilikuwa haviendi.
The people this week, that is the last week of May, there are things that did not move.
Nataka nikuite jina ambalo litageuka lifanyike mwili na likae kwako kwa jina la Yesu.
I want to call you a name that will be made flesh, that it will stay in you in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaposema pokea figo, figo ni neno.
As I say, receive a kidney. Kidney is a word.
Wewe unachukua neno lililotamka, unasema Baba, kwa maana imeandikwa, neno alifanyika mwili na akakaa kwangu.
You took the word that was spoken and said, Father, for it is written. The word was made flesh and dwelt in me.
Neno alilotamka baba yangu wa kiroho.
The word that my spiritual father pronounced and says, Jeremiah, this AB, that you can see, say it, reveal it to your man, that it should be done.
Na umesema Yeremia 1:12 AB kwamba unalitazama neno la mtumishi wako upate kulitimiza. Nalichukua neno la baba yangu wa kiroho, amesema figo zimefeli, amesema mishipa imefeli, amesema nilikuwa nimekataliwa, amesema nitajenga nyumba.
For my spiritual father said the kidneys were failed. They said my kidney was failed and I was disappointed.
Ninachukua hilo neno ninaligeuza lifanyike mwili, alafu likifanyika mwili lisikae kwa jirani, lisikae kwa mtu, likae kwangu, likae kwangu.
He said that. And I transformed that word to be made flesh. And after then it should not dwell into a visitor or my neighbor. It should dwell in me.
Na linapokaa kwako, Biblia inasema utakuja kushuhudia.
And as it dwells in me, the Bible says that you should come and testify.
Ndio maana nasema neno lilipotransform likafanyika mwili likakaa kwetu, ndio lilikuja ushuhuda unaitwa tukauona utukufu.
That's why the Bible says, as the word was transformed and dwells in me, and there is when we saw the glory,
Tukauona utukufu. Maana yake utukufu hauwezi kutokea kama neno halijageuka kuwa ushuhuda, kama neno halijageuka kuwa muujiza.
meaning the glory cannot happen if the word was not made a testimony, if the word was not made a miracle.
Linapogeuka likishakuwa muujiza, ndipo pale unasimama hapa madhabahuni unashuhudia, na unaposhuhudia utukufu unatokea.
As it transformed, as it's a miracle, there is where you can stand here on the altar. You testify. As you testify, there happens the glory.
Anasema utukufu Wa mwana pekee, kama mwana pekee.
It says, the glory of the only Son, as the only Son.
Maana yake Yesu Kristo ni neno, na anapofanyika mwili anakaa kwetu.
That means Jesus Christ is the Word. And as he's made flesh, he dwells in us.
Anasema ndipo utukufu wa kama mwana, sio mwana, ni kama.
It says that there is where the glory it's like.
Kwa yule Yesu Kristo huwezi kumfananisha na gari, lakini lile neno lilikuwa lina ndani yake Yesu.
Therefore, Jesus Christ, you cannot see him like a car. But that word was inside Jesus Christ.
Lile gari linakuwa kama
That car, it's like
neno lililotamkwa kwamba ni gari, ni nyumba, ni figo kuwa hai, ni blood pressure kushuka, sukari kupotea, kansa kuondoka, vidonda vya tumbo.
a word that was spoken. That is a car, it's a house, it's a kidney to be alive, it's a blood pressure to come down, the diabetes to vanish, ulcers, the word ulcers to be healed, the word healing, we change it and transform it to be kidney, to be flesh, and dwells in you.
Neno vidonda vya tumbo vipone, neno pona ni neno, unaligeuza linakuwa figo, linafanyika mwili, linakaa kwako. Likishakaa kwako linaenda mahali ambapo figo imeharibika, linajipachika, alafu figo inakuwa hai, na tunauona utukufu wa Mungu kupitia wewe.
As it dwells in you, it goes to where the kidney has been destroyed, then it changes and becomes alive. And we see the glory of God through you again.
Leo umetamkiwa maneno mangapi?
Today, how many words were spoken to you?
Ndo hayo yamegeuzwa yakafanyika mwili, na ndo yamekaa kwako, yakawa sehemu ya maisha yako.
Days where they were changed and they were made body, and they dwelt in you. They become part of your life.
Leo nina habari njema, kila neno baya lililokaa kwako na likawa sehemu ya maisha yako, likafanyika mwili, likawa sehemu ya maisha yako, ninaliondosha kwa jina la Yesu.
Today I have a good news. Every bad word that stayed in you and became part of your life, and it was made flesh and became part of your life, I remove it in the name of Jesus.
Ninaliondosha kwa jina la Yesu.
I remove it in the name of Jesus.
Ninaliondosha kwa jina la Yesu.
I remove it in the name of Jesus.
Neno baraka liwe kwako, neno kibali liwe kwako, neno upendeleo liwe kwako, neno ukuhani na ufalme liwe kwako, neno jipya liwe kwako.
The word blessing should be upon you. The word goodness should be upon you. The word distinction should be upon you. A new name should be upon you.
Bwana akupe jina jipya kwa jina la Yesu.
May the Lord give you a new name in the name of Jesus.
Sema nguvu nyuma ya jina.
Say the power behind the name.
Sema nguvu iliyoko nyuma ya jina.
Say the power that is behind the name.
Nimekwambia jina ulilonalo, jina lingine ni neno.
I see the name that is you have, the other word.
Yaani jina ni neno.
The name is a word.
Ukisema Rose, Rose ni neno.
When you say rose, rose is a word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisema Rose, Rose ni neno.
If you say rose, rose is a word.
Ukisema Maximilian, Maximilian ni neno.
If you say Maximilian, Maximilian is a word.
Ukisema Yusufu, Yusufu ni neno.
If you say Joseph, Joseph is a word.
Jina lolote sio hewa, ni neno.
Any name, it's not air, it's a word.
Na hilo neno unaloitwa, kadri watu wanavyozidi kukuita, linageuka linafanyika mwili na linakuwa ndo sehemu ya maisha yako.
And that word, as people call it, changes and becomes flesh and become part of your life.
Nataka nikwambie leo, neno lolote na jina lolote uliloitwa ninalifuta kwa jina la Yesu.
I want to tell you today, any word, any name that you were called, I wipe it away in the name of Jesus.
Niendelee kidogo.
Should I go on a bit?
Tulia, tuko kwenye lecture room. Tuko kwenye lecture room. Hallelujah.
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 Kwa Yesu
Therefore, Jesus Christ, when he was born,
alipozaliwa, cha kwanza walitafuta neno linaloendana na kazi aliyokuja kufanya.
the first thing they looked for the name according to the word that he was going to do.
Ndio maana wakamuita jina lake Yesu. Na Musa
And Moses,
alipomuuliza Mungu niwaambie ni nani?
when he asked God and told him, what should I tell them who it is?
Musa akamwambia hivi, Mungu akamwambia Musa, akamwambia waambie mimi ni niko
God told Moses, tell them I am who I am.
ambaye niko. Hebu soma kitabu cha Kutoka 3:13 hadi 16.
If you read in the book of Exodus, the word God, it's a word.
Neno Mungu ni neno. Neno Yesu ni neno lenye maana ya Mwokozi.
The name Jesus is a word,
Neno Kristo ni neno lenye maana ya mtiwa mafuta.
meaning a savior. The name Christ, meaning the tree of anointing.
Jina lako ni neno.
Your name is a word.
Leo kuna watu nataka niwabadilishie maneno ya majina yao.
Today, the people, I want to change the words of their
Amen.
Leo kuna watu nataka nikubadilishie maneno ya majina yako.
names. I want to change the words of their names.
Amen.
Uko tayari?
Are you ready?
Oh yes.
Soma.
Kutoka sura ya 3 kuanzia
Ndio.
Exodus chapter 3, from verse 13 to 16.
mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema, Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, tazama,
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia
na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza.
nao wakaniuliza, jina lake ni nani?
Yaani kitu cha kwanza, unapoenda sehemu yoyote, hata hapa kanisani watumishi wakitaka kuambia kaka unaitwa nani?
The first thing, when you go to any place, even in this place, if they want to give you praise, they ask your name.
Hata ukija pale kwenye ushauri, nilikuulizaje njoo siku ya kwanza?
They ask you, what is your name?
Kimbia sasa kaka. Nilikuulizaje siku ya kwanza?
What did I ask you in the first day?
Kuhusu jina langu
Nilikuuliza unaitwa nani?
I asked you, what
naitwa nani?
Na ukajibu unaitwa
is your name? And what did you answer?
Naitwa Luambano Agustino.
Agustino. Umeona ndugu Tino.
I told you I'm called Augustine.
Unaona ukija tu pale kwenye ushauri cha kwanza nakuuliza unaitwa nani?
When you come to the place the first time, I ask you, what is your name?
Unanitajia, naambia okay. Naanza sasa kuingia ndani.
You mention your name.
Kwa Mungu, God bless you.
Then I go deeper.
Mungu
Therefore,
alipokutana na Musa, Musa akamuuliza, nikienda kwa hao watu
when God met Moses, Moses asked them, when I go to the people,
identity yako ni ipi? Niwaambie unaitwa nani?
then what should be your identity?
Sawa wewe ni Mungu, sawa uliwatokea sijui, lakini niwaambie we nimetumwa na nani?
It is okay that you're God, but
Jina ni nani anaitwa?
what should I say that who sent me?
Wakaniuliza, jina lake ni nani?
Wakamuuliza jina lake nani?
Niwaambie nini?
Niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, akasema uambie hivi, mimi ni niko ambaye niko.
Then it says that I am.
Akasema,
Tell them I am who I am.
Akasema
ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya,
Ndio waambie wana wa Israeli maneno haya. Umeona, baada ya kuwa waambie maneno haya.
You see, tell them these words.
Bwana Mungu wa baba zenu,
Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hilo ndilo jina langu hata milele,
Hilo ndo jina langu hata milele.
nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Umeona? Kwa alimuuliza jina lako nani?
Therefore he asked him, what is your name?
Mimi ni niko ambaye niko.
I am who I am.
Muulize jina lako, unaitwa nani?
Ask your neighbor, what is your name?
Ambia naitwa Mashaka. Hallelujah.
Hallelujah.
Muulize jirani yako unaitwa nani? Naitwa Msabaha. Unaitwa nani? Muulize unaitwa nani?
Ask them, what is your name?
Wengine mna majina mazuri lakini mlishabatizwa majina mengine ambayo hata nyie myajui.
Some of you have very good names, but you're already baptized with words that you don't even know.
Inawezekana unaitwa jina zuri kabisa.
It might be that you have a very beautiful name.
Unaitwa jina zuri kabisa.
You're called a very beautiful name.
Lakini kumbe kuna watu walishakubatiza jina lingine na ndio jina maarufu wanaita nickname.
But the people who have baptized you with a different name, calling it a nickname to you, then you should be surprised.
Nikawa nashangaa hata hawa ndugu wa dunia hawa, waimbaji wa nyimbo za dunia hawa, unashangaa anakuwa na majina yake, lakini akiingia anajiita jina lingine.
These worldly people, people who sing worldly songs,
Anasema mimi naitwa Arumasi.
you'll be surprised they are calling themselves different names.
Mimi naitwa Arumasi. Na kweli ukiangalia jina lake na namna watu wanavyomkimbilia ni kama Arumasi kule Shinyanga.
And for real, if you look at their names with how they work, you find them like that thing.
Yaani akitokeza tu akavua shati hivi, oh, Arumasi.
When they just rip their shirt, you just see how that name reveals to him.
Arumasi. Baada ya mimi sio Arumasi tu, ila mimi ni simba.
Others say that I'm not that with that name, I am a lion.
Mwenzie akamwambia we kama ni simba, mimi ni tembo.
Others say I am an elephant.
Umeona? Wana siri.
Therefore they have a secret.
Na ufalme wa giza unajua nguvu ya majina.
And the kingdom of darkness knows the power of the name.
Mimi simba.
They say, I am a lion.
Na huyo akasema mimi tembo.
The other one says, I am an elephant.
Unajiuliza haya majina wana maana, wewe usifikiri wanaita tu.
Then you ask yourself these things, they have a certain meaning. Don't think that they just call themselves that.
Wewe kama ni Arumasi, mimi dhahabu.
Others, they say that if you're that called that name, then I'll be gold.
Muulize jirani yako wewe nani?
Ask your neighbor, then who are you?
Muulize jirani yako wewe nani?
Ask them, your neighbor, who are you?
Hata mimi na nickname yangu nayo niita wewe, unaijua mwenyewe.
Even I also have my nickname that you all, you know it.
Lakini nachomshukuru Mungu kwa sababu sio mbaya, ni nzuri.
But surprisingly,
Kuna wale wanaoniita mbaya lakini wewe unaniita nzuri.
and you'll be happy, I'll be happy because it's not bad, it's a good one.
Wewe anasema na yule Nabii fire fire.
Some of them will say that he's Prophet Fire Fire.
Kikaa fire. Wengine siku hizi wameanza kwenye ile somo la viti vya enzi wanaita Nabii Bamiza. Bamiza. Prophet Bamiza. Wengine wanasema prophet funga juu, funga chini, funga kushoto, funga kulia, Bamiza.
They call me Prophet Knocking. Some of them Prophet tying up, down, sideways, and knocking down.
Muulize jirani yako, unajua jina wanalokuita?
Ask your neighbor, do you know the name that they're calling you?
Muulize jirani yako, unajua jina wanalokuita?
Ask your neighbor, do you know the name that they're calling you?
Leo jina lolote wanalokuita baya linalosababisha maisha yako kuwa mabaya, nalifuta kwa jina la Yesu Kristo.
Today, any name that they're calling you that is bad, bringing tormentation into your life, I wipe it out in the name of Jesus.
Nalifuta kwa jina la Yesu Kristo.
I wipe it out in the name of Jesus.
Kwa nilikwambia kwenye somo langu la viti vya enzi kwamba aliyepewa mamlaka ya kuita majina alikuwa ni mwanadamu anaitwa Adamu.
Therefore, I told you in my subject of Seat of Thrones that he is given the authority to call names. It was Adam.
Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kuita majina kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 20.
That is why he had the power to give names in the book of Genesis.
Ndio maana mtu akikutamkia neno akakuita jina fulani linakuwa na nguvu, kwa sababu ile mamlaka, ile nguvu iko ndani yake.
That is why when a person pronounces a word to you and calls you a certain name, it becomes and has power. Why? Because there's a power inside that name.
Yaani Mungu kitu kingine ambacho huwa anashangaa, Mungu akishaachilia, Mungu hajuagi kuchukua.
The other thing that I am surprised of, when God gives you something, he doesn't take it back.
Kwa Mungu alishaachilia kitu kinaitwa mamlaka ya kinywa,
Therefore God has already given us authority, the power of the words.
nguvu ya maneno. Kwa hata kama mtu ni mshirikina, akienda kwenye ushirikina wake akakuita jina baya au akakutamkia kitu, kinakuwa kwa sababu toka mwanzo mamlaka hiyo ipo, ni asili.
Even if a person is a witch, when he goes into their witchcraft and calls a bad word or a bad name or pronounces a bad thing, it becomes flesh. Why? Because there's a foundation of it.
Uko tayari kufuta?
Are you ready to wipe it out?
Uko tayari kufuta?
Are you ready to wipe it away?
Soma.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 20.
Ndio. Ehe.
Genesis chapter 2.
Biblia inasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
Ndio. Ehe. Kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani akamletea Adamu
na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
ili aone. Mungu, umeona, Mungu alimletea Adamu ili apime uwezo wa Adamu, aone atawaitaje.
You see, God brought to Adam so that he can see how Adam will call them.
Mungu hakuita majina viumbe.
God did not give names to the creatures, but he gave them the power to man, the authority to give names.
Mungu alimpa uwezo mwanadamu na mamlaka ya kutoa majina. Japokuwa Mungu yeye ndo mwanzilishi wa nini?
Though God was the one who began to give names, but after created man on his own image, the first examination that he gave to the person he created, it is the power of knowledge to give out names to the things.
Wa majina. Lakini baada ya kumtengeneza mtu kwa mfano wake, mtihani wa kwanza wa kupima uwezo wa mtu aliyemtengeneza ni uwezo wa akili ya kutamka majina kwa vitu. Anasema akafanyaje?
He said that.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Ndiyo. Ehe. Kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani akamletea Adamu aone. Umeona? Kuona manake ni mtoto anakuwa, anaanza te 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 te.
You see, it's like a baby who is growing up and starting to work and crawl and walk.
Unamwacha hapo sebleni, unamwekea na kisturi. Unaanza kuona, je, atashika kile kisturi atasimama?
You put a chair before them and see if they can stand.
Kwa Mungu alianza kutazama uwezo wa mtu kwa kumpa kazi ya kwanza ya kutoa majina.
Therefore, God started seeing the ability of man by giving him the first word to give out names.
Akasema ili aone aweze kuona
He said that
Atawaitaje.
atawaitaje
so that you can see
Kila kiumbe hai, jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake.
kila kiumbe hai, jina aliloita Adamu. Umeona? Kila kiumbe hai baada ya Mungu kumpima aliyethibitisha hapo, kila kiumbe hai jina alilolitamka aliloliita Adamu likawa ndio jina la hicho kiumbe.
every living creature, after examining him and revealed it, every living creature that Adam gave the name, it became the name of that creature.
Hebu you can imagine huyu mtu.
This man,
Ndio maana ukimpokea Yesu kuwa Bwana na maisha, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anakupa akili.
if you receive Jesus Christ to be the Lord and Savior of your life, God gives you knowledge, even if you used to fail in class.
Hata kama ulikuwa darasani unafeli, ukishakuwa mtumishi wa Mungu kuna akili huwa inaongezeka.
If you are a servant of God and the knowledge increases also, you find yourself being a genius.
Ghafla unajikuta we ni genius. Haleluya. Ndio maana kuna watu wao wananiuliza, hivi Rolinga ana akili ya aina gani?
Hallelujah. The people who ask, they just say that, what type of knowledge does Rolinga have?
Mimi niliferigi shule.
But then I failed at school.
Sikupenda historia.
I did not love history.
Akili yangu ilikuwa nyingi sawa, lakini shule, masomo ya historia sikuwahi kuyaelewa kabisa.
My knowledge was great, but school, history, the subject of history, I did not understand it at all.
Lakini cha ajabu leo nafundisha history kuliko hesabu niliyoisoma.
But surprisingly, today I'm teaching history more than the mathematics that I studied.
Sikuwahi kusoma lugha, Kiswahili, history yalikuwa ni masomo kama allergy kwangu.
I have never studied language, Swahili, history. Those were subjects that were an allergy to me.
Nikaona haya maelezo, maelezo, maelezo. Mimi nilikuwaga kitu kingine nilikuwaga siwezi kuongea, nilikuwa mpole ila mkorofi wa chini.
The other thing, I couldn't speak. I was very humble, but very stubborn behind.
Kwa hiyo nikawa naona haya maneno mengi, Kiingereza chenyewe sielewi, shule zenyewe nimesoma za Kayumba.
Therefore, I did not even understand that English. I didn't know anything.
Nikitoka nyumbani natoka saa 11 alfajiri.
Nafika shule saa 2:30 nachapwa viboko vya kuchelewa namba.
I reach at school at 8, then I being flogged because I'm late.
Mwalimu wa kwanza anayeingia ni mwalimu wa Kiingereza, nimetoka jasho, nimetembea, nimechoka na nakutana na viboko vya Kiingereza.
The teacher who I meet in class is an English teacher. I walk and then I go to the class.
Kwa kipindi cha kwanza siku zote nilikuwa nakaa kwenye mwembe.
I meet the English teacher and he flogs me. The first class, I used to sit under the mango tree.
Mwalimu wa Kiingereza akitoka ndo naingia, na nishatoboa tundu darasani.
When the English teacher comes out, then I go to class.
Kule nyuma kule shule tulizosoma unakuta shule lina dirisha la chini.
In the schools that we studied, you can find that the windows that were in the classes were very low.
Kuna madirisha ya kawaida ya juu, alafu chini tumetoa matofali. Wangapi mlisoma zile shule? Chini watu wanatoboa shimo, nyuma kuna dawati lile.
You find a hole that people made.
Yaani mwalimu akiita namba, namba, unashangaa watu uliingia wamejaa.
Therefore, when the teacher calls the number,
Ghafla unashangaa wameshapotea.
you look in the class, people are not there. But suddenly when you raise your head, you find people are there.
Kama panyabuku. Kwa sehemu niliyokuwa nakaa nilikuwa na dirisha au mlango wa dharura.
The class is filled. Therefore, the place where I used to sit in class, I used to have a small hole where I pass in.
Mwalimu wa Kiingereza ametoka. Na shuleni darasa liko nyuma ya poli. Yaani ni msitu. Kwa hiyo unakaa kwenye msitu, msitu wenyewe umejaa maembe, maparachichi,
And behind the school there was a forest, and the forest itself was filled with fruit trees.
Kule niko kulia kuna kitu kinaitwa mashasha, mtuntunu. Kwa hiyo unakaa pale unakula, unakula huku unasikilizia mwalimu wa Kiingereza aondoke.
Therefore, I sit there and eat the fruits under the trees while listening if the English teacher comes out of the class.
Ukisikia ametoka, thank you teacher, wanasema kaondoka wa Maingereza yake.
When you just hear students saying, thank you, teacher, you say, okay, he has left the class already.
Unakuja umeshashiba chai.
You go in class already satisfied and filled with bananas that you ate, the mangoes that you ate.
Chai uliyoshiba ni ndizi za poli, maembe ya poli, matunda mwitu ndo chai.
That is your tea then.
Jumatatu tu uniform imejaa matomvu, vishikizo havipo, umefungia kamba za mgomba.
On Monday, your uniform is very dirty.
Wewe usifanye mchezo. Viatu unaviona kwenye TV, ndala yenyewe unaisugua mpaka ile mistari ilikuwa kuna ndala za umoja, ile mistari miwili miekundu na wa bluu, mpaka unaisugua inaonekana, alafu unaitunza.
The shoes, you can only see them on the television. Even the slippers, you use them till those lines on the slippers, you scrub them till they are seen.
Bibi, Jumapili ndo unavaa ndala yako na bukta yako na shati la kitenge.
You hang them. Then on Monday, you wear your uniform with your slippers.
Bukta ni ya kanga, shati ni la kitenge na kanda mbili ya umoja, unaenda kanisani.
Then you go to church on Sunday.
Ukitoka tu mama, bibi anakunyang'anya, anaziosha, anazitundika.
When you come out of church, then your grandma takes everything and put them and hang them.
Sasa unasema leo nisimtumikie Mungu.
Therefore, you tell me again today that I should not serve the Lord.
Yaani wewe hata uniseme vibaya, useme Rolinga ni mchawi, siondoki Dar es Salaam, nirudi huko kijijini kafanyeje?
Whether you say the good or the evil of me, I will not go out of Dar es Salaam, but I'll preach the word.
Powerful.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, unaelewa
You understand?
au naongea uongo?
Am I speaking lies?
Acha sisi hapa ambao tumekulia mjini, nyinyi mmepata neema.
Even we who have been growing up in towns, we will not understand.
Lakini ndugu yangu
But my dear friend, a shoe, a shirt,
kiatu, shati, wale wanaelewa wale.
they understand.
Tena naangaliaga huyu Yusufu huyu alikuwa mtundu sana. Mashati alikuwa anaweka vishikizo kila wiki. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Sasa katika mazingira kama hayo,
Therefore, in this kind of environment,
unapookoka ukaanza kumtumikia Mungu, Mungu kitu cha kwanza anakufanya kuwa genius.
as you give your life to Christ and you serve the Lord, the first thing, God makes you genius.
Anakufanya kuwa genius.
He gives you great knowledge.
Leo nashangaa naweza kufundisha nikatoa historia, nikaelezea, lakini sikusoma historia.
Today you'll be surprised. I can teach. I can explain. But I didn't study history.
Lakini unapomtumikia Mungu anakupa kuwa genius, kwa sababu ya asili ya Mungu ni mwenye akili.
But as you serve the Lord, He makes you a genius because of the origin of God who has a great knowledge.
Leo nataka nikwambie, chukua fungu, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Today I want to tell you, you should take a faith and receive God as the Savior of your life, and you have a great knowledge.
Popote unapofeli kwenye maisha yako utakuwa na akili ya ajabu. Wewe fikiria, mtu mmoja Adamu akaanza kutaja wanyama wote wa porini kwa majina.
Just think of one man, he gave names to all the animals in the forest and the fish of the oceans and the seas.
Akaenda samaki wa baharini, huyu ni papa, huyu ni nyangumi. Wewe tu mwenyewe nikikwambia nitajie samaki wanaopatikana ziwa Victoria,
You alone, when I just tell you to mention for me the fish that are in Lake Victoria,
samaki aina tano za samaki, njoo wewe tokea ziwa, kanda ya ziwa, nitajie aina tano ya samaki ziwa Victoria.
5 types of fish. Just mention for me 5 types of fish in Lake Victoria.
Aina ya kwanza,
The first type,
nilijua tutaanza na sato. Aina ya pili,
the second one.
aina ya tatu, changu. Changu anapatikana ziwa Victoria. Ah, umeona? Changu si maji chumvi. Umeona? Kaisha feli. Lakini fikiria uwezo wa Adamu Aliweza kutofautisha mpaka samaki kwamba hawa ni samaki wa maji chumvi, hawa ni samaki wa maji baridi, na wote akawapa majina na ndivyo walivyoitwa.
Just think the ability of Adam to differentiate even the fish, that these are the fishes of the salt water and these are the fishes of the clean water, and they gave names, and that is how they were called.
Ndio maana hata ufalme wa giza wanapoamua kukuita jina, ndivyo linavyokuwa kwenye maisha yako.
That is why even in the kingdom of darkness, as they decide to call your name, that is how it's going to be in your life.
Leo kama ufalme wa giza ulikuita jina, leo nasimama hapa kwenye kiti cha enzi nikiwa nimevaa mavazi ya kifalme ya kitumishi, ninafuta majina ulioitwa.
Today, if the kingdom of darkness gave you a name, today I stand on the seat of throne wearing the robes of kingship, and I wipe away all the names that you were called.
Ninakuita wewe uliyebarikiwa,
I call you the one who is blessed.
ninakuita uliyebarikiwa, ninakuita mwenye kibali,
I call you the one who is blessed. I call you who has approval.
ninakuita chumvi ya ulimwengu, nyota ya asubuhi, jemedari wa vita,
I call you the salt of the earth, star, the morning star, the commander of war,
uzao mteule.
the chosen generation.
Wewe ni miliki ya Mungu,
You are the
taifa takatifu.